Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mnawaweza wajelajela?
Mimi kama kawaida yangu mimi ni mzee wa kuwahi tu, yani mimi mzee wa kuwahi. Yani mimi na haraka sana kuliko muda, mimi na haraka sana, kwa hiyo nimewahi mapema sana kwa sababu ya kufanya biashara. Mimi pia ni mfanya biashara, nauza jezi za Yanga tu, sawa. Mimi ni agent mkuu kabisa wa uuzaji wa jezi za Yanga, natokea pale Sharobalo Outfit Style Magomeni kanisani na Sinza Mall, sawa. Ukimtoa brother Vunja Bei, ukimtoa na nani brother Sunderland, sisi ni watu watatu, sawa, kwa maajenti wakuu wauzaji wa jezi za Yanga tu. Kwa hiyo kila mechi ya Yanga, sawa, sisi huaga tunakuwa uwanjani na gari letu kama unavyoona, sawa. Hii ni gari aina ya Alphard nyeupe, tunauza jezi za Yanga tu. Kwa hiyo niwahi mapema niweze kuwapa kutoa huduma ya jezi kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania.
Umesema unauza jezi za Yanga, hebu tukazie kidogo hapo kwa sababu ni content kidogo muhimu. Kumekuwa na swala zima la uuzaji wa jezi feki za hizi timu kubwa Yanga na Simba, si ndio? Nyinyi kama wafanyabiashara ambao ni maagent pia wakubwa, mnapambanaje nalo kuhakikisha kwamba jezi feki haziingii zisije zikawaharibia nyinyi biashara?
Yani jinsi ilivyo, wanaitoa jezi feki pia ni wafanyabiashara. Na anaitwa jezi feki sio mfanyabiashara mdogo bro, sawa? Ni mtu mkubwa tu, ni watu mabosi wakubwa tu ambao wanatoa nini? Jezi feki. Na jezi feki mpaka inamfikia mvaaji, maana yake sawa, imetoka na ilipotoka nchi za watu huko labda au imetokea hapa Tanzania, sawa, imezunguka kwa wafanyabiashara tu wakubwa. Kwa hiyo kama sisi hapa tunachukua jezi ambazo zimetolewa na mtu ambaye amepewa kibali na Dar es Salaam Young Africans, sawa, kama msimu huu GSM, msimu mwaka jana mwaka huu ni GSM. Kwa hiyo sisi tumeenda kununua jezi kwa GSM, sawa. Kwa hiyo GSM tunatakiwa yeye apambane kuhakikisha kwamba jezi feki haziji kumharibia soko yeye. Mfano, yeye kaniuzia mimi jezi pisi 10,000 ninazo, sawa. Vikaja katoka jezi feki, sio vizuri. Vikitoka jezi feki, mimi zangu zitanikamata, yani kukamata maana hutouza kutoka nini jezi feki, sawa, zitakuwa zinauzika kwa bei rahisi sana. Mimi kama hivi jezi 40,000, jezi ya Yanga ni shilingi 40,000. Kwa hiyo mtu akitoa jezi feki atapunguza bei ziweze kuisha mapema. Na usije jezi feki, sawa, haiwezekani kwamba eti mtu tu from nowhere kwamba mfanyabiashara mdogo yeye anaanza kuuza jezi feki. Jezi feki ni huko wenyewe wa mabosi wakubwa sana. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutazama tu, basi kutazama tu.
Kumekuwa na tetesi kwamba nyinyi ndio waga mnashirikiana nao mara kwa mara, kwamba nyinyi mnakuwa mnachukua cha kwenu pale.
Huo ni uongo, huo ni uongo. Kwa sababu kama mimi blaza nimetoa takriban milioni 300, sawa. Siwezi nikaitekeleza milioni 300 mimi, sawa? Yaani bosi wangu ndio katoa milioni 300 Sharobalo wa Instagram, sawa, ambaye anapatikana Magomeni kanisani na Sinza Mall. Katoa milioni 300 kwa ajili ya kununua jezi, sawa. Kwa sababu kila jezi moja yeye kanunua shilingi 32,000 ndio bei ambayo ameuziwa yeye. Mimi kama kijana wake wa kazi nakuja kuuza zile nini? Kuuza zile jezi. Sasa mimi ndio najua changamoto ya nini ya kwenye biashara, sawa. Ile bosi anapeleka tu maokoto yake, sababu yake inaenda vizuri basi. Lakini kikubwa hakuna mfanyabiashara ambaye anachukua jezi OG akasema atashirikiana na watu ambao wanatoa jezi feki, sawa. Kwa sababu kusema eti mimi binafsi naenda kukamata jezi feki, mimi sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kuuza jezi. Hizo kazi za kukamata jezi feki kuna mamlaka husika yapo. Mfano kama mimi nauza jezi za Yanga tu. Msimu uliopita Vunja Bei alifanya kazi nzuri sana brother Vunja Bei, sawa. Vunja Bei alienda perpendicular na watu wote ambao wanauza jezi, sio jezi, vifaa vya Simba ambavyo yeye hakuvitoa, sawa. Kwa hiyo aliwafikisha tu mahakamani, aliwapigisha tu faini vile inavyotakiwa, kwa mfano wa kuigwa, sawa. Lakini unapoona jezi feki na wewe ni kiongozi una support jezi feki ziingie, unawanyonya wale watu ambao wanaenda kiuhalali. Mwisho wa siku mapato ya nchi yanapotea, yani yanapotea kabisa mapato ya nchi kupitia jezi.